Haya. Euro USD. Naomba tumwanzie weekly kwa sababu huko tayari tumeshajua ni nini ambacho tunaanza nacho, ni nini ambacho tulikuwa tuna deal nacho hapo. Naanza weekly hapa. Anza hapa weekly. Au tuanze monthly tu, tuanze monthly kwa sababu no cost we use. Hapa tunachotumia ni bundle tu. Then now ukija kumwangalia kwenye monthly time frame tulikuwa tunaangalia kitu cha namna hii kwamba hii market ukija kuiangalia manake tupo kwanza tupo kwenye downward trend, tupo kwenye downward trend ambayo tupo kwenye downward trend kwa sababu bado tupo katika hizi swing, tupo katika swing za down trend, tunatembea katika downward trend, katika down move. Kuna mtu yupo kwenye kelele, Marekera nadhani, hiyo sauti ni ya Marekera.
Ungejaribu kumute wote.
Hapana bosi, sio mimi.
Sio wewe? Basi mnafanana.
Masebo.
Naomba kwa kuwa ni watu wazima tufanye hicho kitu. Hakuna mtu ambaye ni mtoto ambaye ana trade FX. Kwanza itakiwa ikatazwe chini ya miaka 15 mtu asitrade.
Ni angalia mic ya Joseph, mic ya Joseph Mbepera hapa.
Then now na mute wote, mute all. Yes. Ukiwa na swali utaandika hapo. Then now baada ya hapo manake tupo kwenye downward trend, tupo kwenye downward trend katika haya mazingira, manake tunaenda na hii market katika down trend. Manake hii market tumetoka nayo hapo juu, then tunashuka nayo hapa chini. Sasa ukija kuiangalia hii market, how we recognize, namna gani tunaiangalia katika haya mazingira, manake hii market ilifanya turning katika haya mazingira, ilifanya turning katika mazingira haya hapa juu. Ukija kuiangalia huku utakuta ilishawahi kufanya turning huku ukifuata historical. Lakini baada ya hapo angalia hii market, walikuwa wanakupa fursa na kila walikupa fursa nyingi sana wakati market inashuka. Hii market baada ya kufanya hiki kitu ilikuja ikafanya pullback ya nguvu katika haya mazingira, katika haya mazingira hii ambayo ilifanya hapa, then ikashuka hapa, then wakaja wakakutengenezea setup ambayo setup waliokutengenezea ni hii hapa, ambao walikutengenezea top mbili, top za namna hii. Top hizi zinakuwa zina maana kubwa sana kwa trader ambaye upo makini, kwa sababu tunasema ukiona top ya pili haijavuka ile top ya kwanza, manake tunasema huo unaweza ukawa ni mwanzo wa kuchange trend. Kwa mfano kama tulikuwa kwenye upward trend, ilikuwa kwenye upward trend huku, alafu ukajikuta kwamba market ilienda ikapanda ikashuka ikaenda, alafu unajikuta kwamba hii top manake haijavuka kwenye hii top ambayo imetengenezwa hapa, manake unakuwa kichwani unatengeneza kwamba now the trend have got changed, manake tayari trend imesha change, imeshabadilika katika mfumo, imeanza kwenda kwenye mfumo mwingine. Ukimwangalia huyo mtu ambaye ameandika GBP USD hapo, analysis ya GBP USD na Euro USD inafanana. Kwa hiyo assignment ya GBP USD nitakuachia ukaifanye, kwa sababu tutakuwa tumefanya Euro USD, analysis zake zinafanana. Copy and paste. Then now baada ya hapo sasa ukija kuangalia wameshakutengenezea hapo. Ukija ukiangalia sasa hii swing ambayo wameitengeneza, kulikuwa na swing hizi, lakini ukija kuangalia hii swing nayo ipo chini kuliko swing ya namna hii ambayo ilikuwa hapa. Manake hii ipo juu alafu hii ipo chini. Manake wanakuja wanakuambia kabisa now the downward trend have effectively activated. Manake muda huo tunaanza kwenda kwenye downward trend kwa nguvu zaidi. Nadhani naeleweka hapo. Then now baada ya hapo wakakupa kwamba hii ilikuwa ni impulsive, then hii ilikuwa ni correction, then hii ikawa ni impulsive, then hii ikawa ni correction, then impulsive, correction, impulsive. Tupo kwenye impulsive move ambayo ni ya monthly time frame. Then ukija kuangalia, angalia hii top ilikuwa juu zaidi. Ukija kuangalia hapa, angalia hapa. Ukija kuangalia hii market ilikuwa imetengeneza kitu cha namna hii. Sasa ukija kuangalia hapa wakakupa top mbili, manake hii ingevunja huku juu, manake tungesema kwamba downward trend hii imeshakuwa invalid kwa sababu angekuwa ameshavunja hii, lakini hakuvunja, manake akakupatia top nyingine ambazo zilikuwa hapa. Manake hii market bado ina uelekeo wa kwenda wapi? Wa kwenda chini. Lakini angevunja hii ikaja juu kidogo hapa afu ikashuka hapa, tungekuwa na mashaka na hii move ambayo inakuja hapa chini. Lakini kwa kuwa hii market ilikuwa mkabara na hii top na hii zipo mkabara to each other, manake hapo bado tulikuwa tupo kwenye active downward momentum, tupo kwenye momentum ya chini bado. Sasa ukija kuangalia hii market Ilipofika hapa watu wengi sana walibuy. Pasipo kudefine, you have to define zile nani za pale juu, ile structure ambayo wamekupatia pale juu, i-define vizuri. Tungeanza kubuy katika haya mazingira endapo hizi top angekuwa amevunja yuko huku juu, angevunja hapa, tungeanza kubuy katika haya mazingira. Market ilipofika hapa hapa, tungeanza kubuy kuipeleka hapa, lakini kwa kuwa hakuvunja haya maeneo kuja huku juu, hakufika huku juu, maana hiyo market bado ina nguvu ya kuja huku wapi? Kuja huku chini. Sawa sawa, eh? Then now, baada sasa kujua hicho kitu, unakuja kuangalia, aha, hii market structure ambayo ilikuwa chini, ambayo zone ambayo ilikuwa chini ni hii, imeshavunjwa. Maanake hii zone imevunjwa tayari, imeshavunjwa hii. Sasa unakuja kuangalia kwamba aha, ni kitu gani ambacho tunacho ambacho kinafuata chini yake. Ukija kuangalia chini, eneo ambalo tunalo ni eneo la namna hii. Hapa unadili na vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa tu. Kwenye time frame zile ndogo ndio utaenda kuangalia kwamba ha, kumbe kuna kitu ambacho kimetengenezeka ambacho kinanipa mimi kama day trader, kinanipa reasoning zaidi ambayo naiona kwenye hii time frame. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwa mtindo huu kwamba hapa lazima market itakuja kusimama. Baada ya hapo kitakachofuata kama hiyo itavunjwa, then market itakuja katika mazingira ya hapa chini. Kwa ukija kuangalia amount of pip ya kutoka hapa mpaka hapa ni nyingi zaidi, kwa sababu tupo kwenye time frame ya monthly time frame. Nadhani naeleweka hapo. Now, naweza nikaja kwenye time frame ambayo ni weekly time frame. Nikaja hapo. Sasa ukija hapo, angalia hapo. Ndo kitu ambacho inatakiwa ukijue, kitu ambacho inatakiwa ukijue, lakini taratibu utavijua, utajua kimoja baada ya kingine. Kwenye type za pullback tulisema kwamba kuna simple pullback, lakini kuna complete, kuna simple pullback, alafu tunasema kuna complicated pullback. Simple pullback sijui kama mtanielewa hapo, kama sijawachanganyishia mafaili. Naomba tuiweke tu katika mfumo huu, tuiweke katika huu mfumo. Hizo nitakuja kuwaelekeza siku nyingine. Kwenye pullback ambazo zinakuwa easy to understand, tuna complete pullback alafu tuna incomplete pullback. Kwa mfano, angalia hii market. Hii market ilipokuwa inashuka huku, ilikuwa imefika kwenye hii zone, ikafanya retest ambayo tunasema ni inward retest ambayo ilifanyika hapa, then market ikaja huku. Sasa imekuja huku inataka kurudi tena kwenye ile zone ya previous ambayo ilikuwa imeshavunjwa. Imefika hapa lakini inaanza kuwa na momentum ambayo ni dhaifu ya kutuleta katika mazingira ya hapa juu. Lakini sasa isipofika katika haya mazingira na ikatupa vigezo vya kuisell katika mazingira haya ambayo ipo kwa sasa, manake inakuwa imefanya kitu ambacho tunasema ni incomplete pullback, kwa sababu haijafika kwenye reasonable zone, kwa sababu ilitakiwa ifike kwenye zone hii. Kwa hiyo tunasema ni incomplete retest au tunasema ni incomplete pullback. Imeshafanya hicho kitu. Now, baada ya hapo sasa, manake hiyo market tunakuwa nayo ipo in between, ipo katikati, ipo sehemu ile ya chini ambayo imetoka. Utaona kama hapa nimechora vitu vidogo sana, lakini unapoenda kwenye time frame zile za kule chini utaenda kuona kwamba hivyo vitu ni vitu vya namna gani, kwamba ipo katikati ya pale ilipofanya turning na pale ambapo ipo sasa hivi, ipo katikati hapa. Je, hii market itaenda hapa juu au itashuka hapa chini? Na ikishuka hapa chini, je, itavunja hapa? Tunaenda kwenye time frame za chini, zitaenda kutuambia zaidi ni nini ambacho kinafuata hapa. Angalia, tunakuja hapa day one. Tukija day one, angalia katika mazingira haya ya day one. Day one hapa, day one hapa. Manake tulitegemea hii market inapofanya hii pullback, inapofanya hii pullback. Manake hii ni pullback kwa sababu tupo kwenye downward trend. Manake market inayo move, ile movement yoyote ambayo inakuwa against na trend tunasema ni pullback. Ile ndo tunasema ni pullback, ipo against na trend. Na hii tupo kwenye downward trend. Alafu hii market tunaiona inapanda katika haya mazingira hapa. Kwa hii ipo against na trend, tunasema ni pullback. Kwa hii pullback tulitegemea kwamba ifike kwenye hii zone, kwenye hii zone ambayo tunayo hapa, ifike hapa. Lakini tunaona haijafika, then imeanza kuretrace kushuka. Sasa inashuka ikiwa imeshatutengenezea vitu vya namna hii, manake inapanda, inakuwa inapanda katika mfumo wa flag wa namna hii, inakuwa imetengeneza kitu cha namna hii hapa. Kwa ili tuamini kwamba hii market inashuka huku chini, ivunje hii trend line ambayo nimeiweka hapa, ivunje hii.
Ikishavunja hii ikawa hapa chini, tunajua kabisa hii market tunashuka nayo hapa chini na tuna asilimia angalau 80 ya kwamba tunaweza tukavunja hii zoni kwa sababu kuna zoni nyingine ipo pale chini. Kama haitavunja hapo, you have to wait, usubiri, usiwekeze hela yako hapo. Wekeza hela yako mahali ambapo unaona tayari kila kitu kimeshakuwa confirmed, unaenda katika direction ambayo inatakiwa, vinginevyo unatulia. Tunashuka hapa kwenye time frame ya 4 hour. Kwenye time frame ya 4 hour hapa tunakuja kuangalia kwamba bado hizi trend line ukiangalia kwamba imeshatoka, lakini hii tunasema ni partial, bado haijawa ni completed kwamba ikavunja ikaja huku. Ikija huku manake tunakuwa tuna uhakika kwamba kumbe sasa hivi ikishavunja hapa tunaweza tukafika hapa. Baada ya hapo tutakuja kuangalia hii market ikifika hapa ina reaction ipi ikifika hapa. Ikishafanya some reaction hapa tutaangalia kwamba kumbe hapa inavunja kulingana na structure ambayo watatupatia hapa. Either inaweza ikavunja alafu ikaja kuiretest, then market ikaenda katika direction ambayo tulikuwa tunaitaka, kwa sababu tupo kwenye downward what? Tupo kwenye downward move. Tupo kwenye downward move. Na ukija kuangalia sasa kama tutakuwa tumeshapata vigezo vya kwamba hii market imetoka hapa, kama itatoka katika mazingira haya, ikatoka katika haya mazingira ambayo yapo sasa hivi hapa kwenye haya, ikatoka huku, maanake inakuwa imeacha hii zone huku juu. Kwa inaweza ikaenda huku ikarudi kidogo hapa, then tukaenda na hivyo vigezo vya kurudi kidogo huku juu, maanake tutaenda kuviona kwenye time frame nini zile ndogo, dakika 15 au dakika 5, kwa sababu hapo unaweza ukaona kama ni candlestick imenyosha mazima, lakini kule kwenye time frame ndogo walikupa waves ambayo ilikuwa inakupa fursa kama wewe ulikuwa haujaingia na ukaingia, na hapo ukaona kabisa hii market ilitoka hapa ikanyoka mazima, lakini kwenye time frame zile ndogo kuna waves ambazo zilikuwa zinakuruhusu either uingie sokoni au utulie, usubiri kwanza kila kitu kitengenezwe vizuri. Nakuja kwenye time frame ya 1 hour. Kwenye time frame ya 1 hour tunakuwa tunaona vitu vya namna hii. Angalia hapa. Angalia kitu ambacho kinakuwa kimetengenezwa hapa. Natoa hiki kitu hapa. Hii tumetoka nayo kule. Naweza tukaiweka katika mazingira haya hapa. Angalia. Kama hii market, angalia kama hii market imefanya turning katika haya mazingira. Kama imefanya hii turning. Sawa sawa, eh? Kama imeshafanya hiyo turning, then wakatupa kitu cha namna hii. Wakatupa hiki kitu. Then wakatupa hii kama impulsive. Na wakatupatia hii kama correction, wakatupatia hii kama correction hapo. Wakatupa hii kama correction, then baada ya hapo ndo watupe watuvunjie huku, watuvunjie huku chini. Manake mazingira ya confirmation kwenye time frame ndogo yanakuwa ni haya hapa, au katika haya mazingira baada ya kutoka hapa juu na kuja hapa chini. Baada ya kuvunja hii structure hapa chini. Unaweza ukakonfirmia hapa, ambayo tunasema unakuwa umefanya risk entry, kwa sababu tunasema kuna risk entry na confirmed entry. Entry ambayo utaifanya hapa ni ile entry ambayo tunasema ni risk entry, kwa sababu hii trade inaweza ikafika hapa ukategemea iende huku ikaenda hapa. That's why we call it risk entry. Lakini mtu ambaye atatoka hapa hii trade ikavunja hapa, manaka anakuwa amesha confirm tayari tumeshavunja ile zone ya hapa, then market inakuwa inakuja huku chini, tayari huyo mtu amesha confirm. Na entry zako manaka ataenda kuzipata either dakika 15 au dakika 5, anakuwa ameshafanya entry hapo, anakuwa ameshapata vigezo vya hapa na hapa kwa haraka, kabla hujaona huku kwamba ni kitu gani kimeshatengenezwa. Manake zile time frame za kule chini zinakuwa zimeshakupatia zile structure ambazo zinakupa reasoning za kuja kutengeneza hii structure hapa au kuja kutengeneza structure katika haya mazingira. Pasina shaka naeleweka vizuri. Kama kuna mtu hanielewi, basi you have to choose another way, unachukua njia nyingine, tahadhari nyingine kwa mazingira kama haya. Maanake tunakuwa tunaangalia katika haya mazingira kwamba ni kitu gani ambacho kitatengenezeka katika haya mazingira. Hiyo ni kazi ambayo nakuachia na wewe uifanye walao katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa kwenye time frame ya dakika 5, unakuja kuangalia kitu kama hiki hapa. Ukija kuangalia, angalia hapa, nafuta hii, naitoa hii. Ukija kuangalia katika haya mazingira, wamekuja kutupatia katika wamekupatia structure ya namna hii, wamekuja kukupatia hii structure hapa, wamekupatia hii structure hapa. Kwa hii structure wanakuambia kabisa tunaenda wapi? Tunaenda hapa.
Tunaenda katika haya mazingira hapa, katika mazingira haya hapa, haya hapa. Kama watatupa turning ya kuja katika haya mazingira, inshallah. Kama watatupa kwamba hii market kulingana na momentum ambayo atakuwa ametoka nayo hapa, tunaweza tukaja nayo mpaka kwenye hii zone, tukaja nayo hapa, then tukaja nayo wapi? Tukaja huku chini. Kwa hiyo inatakiwa uconfirm kwenye hizi time frame ndogo, kwa sababu zinakuwa zina confirmation za haraka kuliko kwenye time frame kubwa, lakini momentum ya soko, kuangalia flow, yani ile grid view inatakiwa utoke nayo kwenye time frame kubwa. Unapokuja kufanya entry au maamuzi ya kuingia, unakuwa unafanyia kwenye time frame ndogo. Nadhani leo ume catch up some amount, umepata kitu fulani fulani. Baada ya kutoka kwa Euro USD, nadhani nimeeleweka hapo. Kuna mtu ambaye amedai tumwangalie V75 na kuna mtu ameangalia amesema tumwangalie Euro USD na GBP USD. GBP USD anaenda the same applied with Euro USD, analysis zake zinakuwa zinaendana sana. Kwa hiyo kama nimefanya hii basi ile nakupa jukumu ukafanye kule. Nakuja sorry, nakuja kwenye hicho cha mtu ambaye amedemand hapo, amesema tukamwangalie V75, tukamwangalie V75 namna gani anafanya na ni nini ambacho anakifanya kule. Tuangalie hapo, ambayo ni V75, ambayo ni huyu hapa tunaye hapa. Nadhani nilishare kwenye magrupu kule hii analysis. Nadhani nilishare hii analysis, nilishare hii. Nilishare hii. Anyway, ngoja tuangalie ni wapi anaenda. Ngoja tuangalie ni kitu gani ambacho anakuwa anatutengenezea. Tuanzie day 1 kwa sababu binary hajatupa fursa ya kutupa time frame nyingine kubwa kwenye trading view. Ametuanzia day 1. Ukija kuangalia huyu jamaa, angalia hapa. Market inakupa fursa ambazo we mwenyewe unatakiwa uzione, na ukiziona basi unazitumia vizuri. Angalia kitu ambacho alikuwa ameshakupa binary wa watu hapa. Alikupatia vitu vya namna hii hapa kwa V75, kitu ambacho alikuwa ameshakuachia, amekuachia kitu cha namna hii. Angalia hapa. Market ambapo imeenda kufanyia turning ni mahali hapa ambapo imefanyika hapo. Naomba labda niongezee hii nani ili watu wao wanaona zaidi. Tunaweza tukaiwekea hicho kitu hapo. Then hii market imekuja kufanyia turning hapa, lakini turning ya juu manake ilikuwa imefanyia katika haya mazingira. Sasa ukija kuangalia hapa, manake hii market tupo kwenye down move, manake ipo kwenye down move. Ilikuwa imetoka hapa, tulikuwa kwenye upward move. Manake sasa hivi tupo kwenye downward move. Ila ingevunja hiki kitu hapa, tungekuwa tunaenda nayo hapa, tunajua kabisa tupo kwenye upward move once again, kwa sababu imeshavunja structure hii, lakini imeshindwa kuvunja, imeshindwa kubomoa katika haya mazingira. Sasa kama imeshindwa kubomoa katika mazingira haya hapa, manake it means bado tunaenda huku chini. Sasa angalia reaction, manake hii market kwa mtu ambaye alikutana nayo hapo, manake aliisell, lakini kuna mazingira ambayo imekuja kukutengenezea hapa. Naomba nikuze ili kila mmoja aone hii market ni nini ambacho ilikutengenezea hapa. Angalia hii market. Hii market walikuwa wameshakutengenezea kitu cha namna hii. Hapa wamekutengenezea hiki kitu hapa. Wamekutengenezea hiki kitu hapa. Then wamekutengenezea kitu cha namna hii hapa. You have to yani uangalie structure, kila structure ambayo unaipata au kila kitu unachokiangalia, angalia structure, macho yako ya train kuona structure, kila structure ambayo inatokea unaiona kiurahisi, uzoee kufanya analysis. Kwa hiyo walikuwa wameshakupa structure ya namna hii, kwamba hapa pia walikuwa wameshakupa structure ya namna hii. Kwa manake ulikuwa na fursa mbili za msingi. Kama ulikuwa kuingia hapa wakakupa kwamba hii ilikuwa ni impulsive, wakakupa hii correction, lakini ikawa wamekupa shoulder namba 2 ambayo tunasema ni right shoulder, wamekupa shoulder, bega la pili ambalo lilikuwa ni hili, maanake ilikuwa inakupa fursa kabisa ya kuingia katika haya mazingira. Ukienda kwenye time frame ndogo utaenda kuona kabisa kwamba opportunity walikuwa wameitoa katika haya mazingira hapa. Then now baada ya hicho kitu unakuja kuangalia ukishuka kwenye time frame ya chini ambayo unaweza ukashuka ukaenda kwenye 4 hour, ukaenda kwenye 4 hour hapo, utaangalia ni kitu gani ambacho wamekupatia hapo. Sasa ukija kuangalia hapa, angalia kwenye hii time frame ya 4 hour kitu ambacho wamekupatia, maanake walikuwa wameshakupatia kitu cha namna hii, wamekupatia kitu cha namna hii. Ukija kuangalia kwenye hii Shoulder ya namba 2 ambayo ulipaswa kuiona kutoka kwenye daily chart kwenye day 1. Ukija kuangalia hapa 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 wakakupa fursa namba 2. Yaani wakakupa fursa mbili ambazo ni very easy to see. Yaani inaonekana wazi kabisa. Ndani ya hii shoulder, sorry. Ndani ya hii shoulder ya upande wa kulia wamekuja kukupatia top mbili, wamekupatia market ilienda ikarudi, ikaenda wakakupatia top ya pili, then market ikafanya impulsive. Manake yote hii hapa ni correction. Hii ni correction hapa. Then now baada ya kuona hicho kitu kwamba hii ni correction, then market wanakuja kukuonyesha kwamba hapa bwana tuna zone ambayo zone yenyewe tunayo ni hii hapa. Then hii market imeshavunja, then imekuja kuretest hii zone ya hapa. Kwa which upcoming zone ambayo inatakiwa uiattack, manake zone ambayo inakuja ni hii hapa chini ambayo unaiona ni hii hapa chini. Kwa manake kitu ambacho wanakupatia hapo, kama hauna uhakika kama hii retest au hii pullback imeshakamilika, unaweka pending order yako hapa, unaweka pending hapa, unaweka pending hapa, unaweka pending order yako hapo ambayo itakuwa ni tuna dakika 10 kwenye hii meeting. Then now ukiweka pending yako hapo, maanake ukiweka pending katika hayo mazingira, ukiweka pending katika haya mazingira haya hapo, then kitu ambacho kinakuwa kinafanyika kitu cha namna hii. Hii market ikitoka hapa, manake inakuja ku activate hii order yako inapokuja kufika kwenye hii zone ya hapa chini. Lakini sasa unapokuwa unafanya analysis ya namna hii, hakikisha uende kwenye time frame zile za kule chini zikwambie kwamba either uweke pending hapa au uingie kwa kutumia, unaweza ukatumia stop order ambayo ni hapa chini au pending order ukaiweka hapa juu, kulingana na time frame ndogo zitakwambia nini, kwa sababu moja structure ambazo umeshakutana nazo zinakuwa zinakuambia kwamba hii market unaenda nayo wapi, unakuja nayo huku chini. Kwa hilo ni swala la kuwa makini nalo na kuligundua kwamba mimi kumbe hii market nakuwa naiangalia katika jicho la kwenda nalo wapi, la kwenda nalo chini. Inatakiwa ni sell. Kwa kama umeshajua kabisa kwamba mimi na sell sasa, aha, sawa. Kwa je, oda yangu inatakiwa iwe wapi? Ndio maana watu wengi huwa wanapatia mazingira ya market wapi inaenda, lakini kupatia entry ndio inakuwa mtihani. Kwa hiyo you have to train yourself kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya ili sasa ni improve entry zangu, entry rules au principles zangu za entry zisiweze kuniumiza zaidi. Lakini hiki kitu ambacho ninakupa ndicho kitakachoenda kupunguza yale matatizo ya entry zako sokoni. Nadhani naeleweka hapo. Then now baada ya 4 hour tunaweza tukaja hapa 1 hour. Ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakiona hapa kwenye 1 hour? Angalia hapa. Sasa angalia kwenye time frame ya 4 hour pale, umeshaona kabisa hii market ina sell. Kwa kama umeingia kwenye time frame ya 4 hour, umeshaingia pale, umeingiza instant order. Ndio maana kwenye magroup huwa nawashauri sana, ninapotuma analysis hakikisha unajua kufanya analysis wewe pia, unaenda kuhakiki kwamba ile analysis ya mishale mahala ambapo ameielekeza inaweza ikafika katika sehemu ambayo anaisema. Je, kwenye current price kuna kitu gani? Je, inaniruhusu niingie au nisubiri? Sio kuangalia tu mshahara amesema ina sell na yeye akaingia, mwisho wa siku unakuja kuangukia pabaya. Then now angalia hapa, angalia hapa. Ukija kuangalia kwamba hii market ilipotokea, angalia ilipotokea hapa, imetokea hapa, imekuja kushindwa kuvunja haka katop, then market inarudi hapa, inarudi hapa juu. Kwa kama inarudi huku juu, na mimi sina shida nayo ya kwenda nayo huku juu, na shida ya kwamba kwenda nayo huku chini. Kwa manake ninavyoenda kwenye time frame za kule chini, natakiwa ni improve zaidi vitu, kwamba either entry yangu niifanyie hapa juu, manake hapa it is your own choice kwamba either market hii uifanyie hapa juu entry, unaisubiri hapa, uisubiri hapa, unaweza ukafika hapa kwenye haya mazingira hapa kwenye hii zone ukatafuta vigezo, kama vigezo vyako vitatimia na vikakupa reversal candlestick, vikakupa setup as a patterns kwenye time frame zile za dakika 5, dakika 15, manake unaweza ukamsell hapa. Kama hata kupatia, manake unakuja hapa chini, kwa sababu tayari alikuwa ameshakupa kitu hapa, kuna swing ambayo amekupa katika haya mazingira. Kwa unakuja kuhakiki kwamba je, akifika hapa ananipa entry principle.
Kama anakupatia unaingia, you go, una execute order katika haya mazingira, unaenda nayo. Lakini kama utaona bado hakupatii, basi entry yako inatakiwa uisubirie, una wait hapo. Unaweza kusubiria hata siku moja, hata siku mbili, kwa sababu tunasema angalau kwa wiki. Kinachotuumiza traders wengi, naomba hiki nifanye nimalize kwanza hii analysis alafu nikiseme hicho kitu. Sasa baada ya hapo, kutoka hapo, maanake entry zako zinakuwa zipo katika two sides. Either uifanyie hapa ambayo unaweza ukaweka ukasubiri ifike ili usell, au ukaweka pending order yako hapa ambayo utaweka kitu ambacho tunasema ni sell stop, ambayo tunasema ni stop orders ambayo utaiweka hapa katika haya mazingira. Nadhani nimeeleweka hapa. Nakuja kwenye time frame ya dakika 15. Kwenye dakika 15 anakuwa ameshanionyesha kitu cha namna hii kwamba hapa ana sababu kabisa za kubuy katika haya mazingira, kwa sababu alikuwa ameshafika, ametengeneza bottom hii, ametengeneza bottom hii. Kwa hiki kitu ambacho anacho hapa around this area nakuwa naangalia, kwa sababu tayari alishaanza kuonyesha kwamba hapa mahali amekaa muda mrefu, manake hapa anaweza akafanya turning ya kushuka huku chini au akaja akaifanyia hapa juu. Kwa kitu ambacho natakiwa niwe nacho mkononi ni evidence ya kwamba tayari ameshatengeneza reversal. Sio ameshakaa hivi mtu anakuambia kwa sababu ameshafika kwenye hii zone na sell. My friend, utaishia kupoteza hela zako siku zote sokoni. Kwa you have to be very patient. Uwe mvumilivu wa kusubiri kitu kikamilike ndio uingie. Vinginevyo utakuwa unapoteza kila siku. Aya, kwenye dakika 5 nadhani umeshaelewa ni nini ambacho unaenda kukifanya hapo na wapo unaenda kusubiri. Then now, kitu ambacho nilitaka kukiongea kwenye hili group ambalo tumelitengeneza hapa, ingawa kuna watu ambao hawajajoin kwenye hii meeting, wapo na ni wengi tu, sijui bila sababu, na wengine hawajanipa sababu yoyote. Sasa kitu ambacho tunakitengeneza na tulisema kabisa, ukimiss meeting mbili utakuwa out of group. Whatever umetoa hiyo shilingi 5,000 au haujatoa utakuwa nje, kwa sababu we have to make something very serious, ili kila mmoja aanze kuangalia kwamba hiki kitu ambacho tunakitengeneza kina negative au kina positive impact. Kama kina negative you have to be aside. Kama kina positive impact uwe ndani, uendane na kile kitu ambacho kinasemwa kwenye group ili tuende sawa sawa. Lakini kitu cha pili na cha msingi zaidi, kitu ambacho kinatuumiza traders wengi ambao tupo hii East Africa, especially niongelee tu wa Tanzania ambao ndo na sisi tunahusika. Kitu ambacho kinatuumiza ni kitu ambacho ni overtrading. Una trade mpaka unapitiliza kile kiasi kwamba leo umepata dola 50, kesho utapoteza 60, kesho kutwa utapata 60, utapoteza, kesho kutwa unapoteza 80, kwa sababu kila siku wewe upo sokoni una trade mpaka unapitiza kiwango, ni overtrading. Kwa manake nini? Angalau kwa wiki trade mara tatu mara nne, umepata setup zako mbili, umetrade vizuri, mambo yameenda sawa sawa. Umetrade mara nyingi zaidi, basi trade angalau setup 6 kwa wiki, kwamba mimi kwa wiki nime execute order sokoni angalau order ngapi? Order 6. Katika order 6 manake mimi 4 nimezipatia, 2 zimegoma. Huyo mtu tayari ana profit sokoni kwa sababu alipoteza dola 10 akapata dola 100. Manake katika dola 100 toa 10, manake ana faida ya dola 90. Lakini ukitrade kila siku manake utakuwa unaingia katika setup ambazo bado ni premature, kwa sababu sio kila siku setup tayari zimeshatengenezwa wewe unaiona. Never. Manake huna subira sokoni. Kwa hiyo utajikuta unapata hasara. Kwa hiyo you have to minimize overtrading. Ina athari mbaya zaidi, kwa sababu unaweza ukawa una vitu vingi sokoni, usipojicontrol katika kuexecute order sokoni, kuweka order sokoni, mwisho wa siku unajikuta kwamba knowledge unayo kubwa, lakini you are a loser, unapoteza. Kwa nini? Ni overtrading, una trade kupita kiasi. Mwisho wa siku umepata leo, kesho ukapoteza, kesho kutu ukapata, kesho kutu inayofuata tena unapoteza. You have to be very careful katika hili swala. Kama kutakuwa na swala lingine la msingi, basi mtaniambia kwenye grupu, lakini meeting yangu kwa leo na naishia hapa, na Mungu awabariki sana. Niwatakie usiku mwema.